Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Fahmu ladli baina zawjat, ufahamu wa usawa na uadilifu kati ya wake wengi, ukiwa na bibi wawili na zaidi. Fahamu la uadilifu ni vipi watakiwa ufanye uadilifu. Nimezungumza kwenye kipindi cha nyuma, bibi wa pili asiwe na maneno mengi ya kuchifua bibi wa kwanza, na mume asiregeze shingo sana ya kuleta ukorofi katika nyumba yake ya kwanza kwa sababu amepata wa pili. Kulitokea kutokea mtu akawa na mke na akazaa naye watoto wengi, walillahi alhamdu wal minna. Akenda akaoa mwanamke mwingine kisichana kijana, kisha akenda akawaweka jirani, nyumba za kuelekeana. Ilivyo wa kwanza huwa na rafu na si dini si sheria, ilivyo ndivyo tufahamuo. Lakini ajabu, huwa pili ndio akawa na rafu na maneno mengi na kutokwa na masala na mafumbo yale tunawajua. Siku hiyo asemekana katoka na kaanza kunadi na kusema hivi, majirani wajua wakatoka na akaja akasema, hal yastawi thawbani thawbun bihi albila wa thawbun fi aidi albai'ina jadidun. Akauliza swala hiyo, jamaa akapiga vigelegele, unajua tena. Je, yalingana na kuwa sawa nguo mbili, nguo iliyotakalika na kuchakaa na kushanuka shanuka ya zamani ya kale ya kichambo na sieo, na nguo ambao ni mpya iliyoko kwenye mikono ya wauzaji, akijimaanisha yeye ni nguo mpya, thaubun jadid, na ule maskini ametakalika ni thaubun bihil bila. Watu wakastaajabu, wakapiga vigelegele, wajua tena. Huwa kwanza na siku ya pili alitoka tu. Jana mulisikia ujumbe uliotolewa na huyo asiyejua hili tangamano, mambo ambao kwake ni mageni, akasema wa hal yastawi thawbani thawbun bihil bila wa thawbun fi aidi albai'ina jadidun. Basi nami namwambia naqil fuadaka haithu shi'ta min alhawa malhubbu illa lilhabibi alawwali kam min manzilin fil ardi alafuhu alfata wa haninuhu abadan liawali manzili. Naqil fuadaka, mwambie peleka moyo wako haithu shi'ta min alhawa, upendapo, lakini namwambia malhubbu illa lilhabibi alawwali, hayakuwa mapenzi isipokuwa kwa ule ule mpenzi wa kwanza. Kam min manzilin fil ardi alafuhu alfata, ni nyumba ngapi mtu uzoea, mtu wa hapa akata hapa, akaoa pale akata pale. Wa haninuhu abadan li awali manzili, na kite chake siku zote kwa nyumba ya kwanza. Kwa hivyo angakuoa kite cha mume kiko kwangu kwa sababu mimi ndiye ya kwanza. Kulikuwa shwari na maisha yakenda vizuri. Wakati mwingine hukomeshwa watu kiukweli kisampuli hiyo. Kumepatikana katika Qur'ani tukufu nafasi ya mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja kwenye aya 3 Suratun Nisa, lakini ukaambiwa kifungu cha mwisho akitazamwi na waungwana. Waungwana ukasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba', huko mahapo hawasemi fa in khiftum alla ta'dilu, mukichelea kutofanya uadilifu hamfanyi usawa, fawahida, bakini na mmoja. Haa, mathna mathna tu bila uadilifu. Wa warada fi makanin akhar, imepatikana kwenye pahala pengine katika Qur'ani, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa, hamwezi kabisa kufanya uadilifu kati ya wanawake, walau harastum, hata kama mtabidiika na kufanya pupa hilo. 129 Suratu Nisa, nikagusia kwenye kipindi kilichopita. Lakini hapa angalia, fafil ula ishtarata al-adlu lizawaj, kwenye aya ya kwanza imewekwa sharti ya uadilifu katika kuoa, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Mafhum, ishtarata al-adlu lizawaji bi akthara min wahida. Wa fi thaniya, na katika hii aya ya pili, awdaha, Mwenyezi Mungu ameweka wazi anna sharta al-adli ghairi mumkin au ghaira mumkin, sharuti la uadilifu haliwezekani. Na pale tumewekewa sharti la kufanya uadilifu, kisha aya ya pili sharti la kufanya uadilifu haliwezekani.
Fahal yani hadha naskhu alayati alula, je, yamaanisha aya hii ya 129 yanasikhi aya ya tatu katika Suratu Nisa? Wa adamu zawaji illa wahida, na mtu kutooa isipokuwa kubaki na mmoja tu. Lianna sharta aladli ghairu mumkin, kwa sababu sharuti la kufanya usawa na uadilifu haliwezekani kwa mujibu wa neno la Mungu. Sasa hapa ufafanuzi, ulama wetu wasema laisa baina alayataini taarudhun, kati ya aya mbili hizi hakuna mgongano. Aya gani na gani? Ya tatu Suratu Nisa, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mukichelea kutofanya uadilifu bakini na mmoja. Na aya 129 inayosema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum. Ulama wetu wasema laisa baina al-ayataini ta'arudhun, hakuna taarudhi yoyote, hakuna mgongano yoyote kati ya aya mbili hizo. Walaysa hunaka naskhun liihdahuma bil ukhra, wala hapana naskhi kwa mojawapo kuna sikhi nyingine. Wa innamal adlu lmamuru bihi huwa almustata, na kwamba uadilifu usawa ulioamrishwa ndilo linalowezekana. Wa huwa aladlu fil qismati wan nafaqa, ni kufanya usawa katika kugawa na katika chakula. Usipeleke huku kivingine ukapeleka kule kivingine, kuwe sawa, hilo lawezekana. Lakini hili lisilowezekana kwenye 129, amma aladlu fil hubbi, ama usawa katika kupenda, watawabiihi, na yenye kufuatia kupenda. Ukipenda kuna na venye kufuatia kupenda, minaljimai, kutokamana na kuingiliana. Unavyomuingilia huyu sivyo utakavyomuingilia mwingine. Ukiwa na wake wawili, lazima mmoja kasi zake ni kinyume na mwingine, na hayo hayanenwi. Manake ikiwa utakuwa wewe mwenye kunena kwamba kwa nilipokwenda kule nilifanya hivi mara hivi, huu naye pia kisha kitakuwa chakara. Waweza kwa basi ikiwa kule umelala siku moja ukafanya mara kadhaa, basi na huku hivyo hivyo, hakugawanyiki huko. Jamani, haya nayatoa kwa uzito na haitaki uwe uzito kwa sababu ndini, lakini kwa kiasi hiko ujue panapowezekana kufanywa usawa wapi na pasipowezekana kufanya usawa wapi. Na wewe mwanamke usifanye vita kwa hapo, kwa sababu mambo ya undani. Hata wewe kati ya watoto wako, nina hakika kwenye watoto watano kuna mmoja kipenzi chako, au sivyo? Na hao hupatikana. Kuna baadhi ya wazazi hutoka mmoja ikawa tunu kubwa kwake, kama wengine ikawa si watoto wake. Na sharia yatuambia yawezekana hivyo, lakini usilidhihirishe, usijikajengwa chuki na uadui kama alivyojengewa Yusufu na ndugu yake Binyamin. Ndugu yangu katika imani, lawezekana la kumpenda mwanao zaidi kuliko wengine, lakini vumilia na usawa upatikane. Ikiwa lawezekana na wajua hilo, na kwako kuchiliwa wa pili, mara ukaonekana wewe wapendwa sana kuliko ule wa pili aliotiwa, hili lawezekana kwa sababu mumeo hawezi kufanya sawa kimapenzi wala hawezi kufanya sawa kitendo. Sasa nataka lieleweke tu, wapi twaweza kufanya uadilifu kisawa na wapi hatuwezi, si kwa uhodari wetu, kwa sababu wa nyoyo kusurufiwa na Ilahi ambaye ni Mola wa nyoyo zetu wa kuweza kuzisurufu atakavyo. Eleweni hivyo. Sasa hizi aya hazina mgongano, ni kufanya uadilifu tuwezapo, pusipopaweza basi tukamwambia Mwenyezi Mungu usitupatilize. Walihadha thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ndipo kwa hili ikathubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, kutokamana na hadithi ya Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqsimu fayadilu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akigawa tena akifanya usawa na uadilifu. Wayaqul, kisha hapo anasema, Allahumma hadha qismi, ewe Mola hiki ndicho kigao changu, fima amliku, kwa ninavyovimiliki, ninavyoweza kumiliki. Fala talumuni, usinilaumu mimi, fima tamliku, kwa unachokimiliki wewe, wala amliku, na mimi sikimiliki. Wallahu waliyu tawfiq, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.